Kwa yule anayekuwa katika safari ya kwenda mbinguni, inakubidi ndugu mpendwa, uwe na hamu au uwe na kiu ya kutafuta Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu njo kila kitu katika maisha ya Mkristo. Kwa bila Roho Mtakatifu, ndugu yangu, ni kugumu sana. Kwa bila Roho Mtakatifu hautaona ufalme wa mbingu, kwa sababu Roho Mtakatifu kwanza njo kengele ya Mkristo. Roho Mtakatifu njo kila kitu kunjia ya Mkristo, kwa sababu ile Roho Mtakatifu kipindi utakapokufa njo itakuwa kengele kwako ya kukusikilizisha ya kusema Yesu Kristo anarudi kufufua. Kipindi uko mzima, ile Roho Mtakatifu njo itakupiga kengele ili upate kumuona Yesu Kristo mawinguni. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu ni bure. Utakaposoma kitabu kya Waroma sura 8 mstari wa 9. Waroma 8 mstari wa 9 anasema, lakini nyinyi si kwa mwili, lakini kwa Roho, kama Roho ya Mungu akikaa ndani yenu. Lakini kama mtu yeyote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyo si mtu wake. Mungu atusaidie sana. Seke kama hauna Roho Mtakatifu, wewe sio mtoto wa Mungu. Duniani watu wote ni watu wa Mungu, lakini kuna watoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Hapa wanatuambia asiyekuwa na roho yake sio mtoto wa Mungu, kwa sababu roho yake hauna ndani yako. Na ukisoma kitabu kya Marko, tutaangalia kitabu kya Marko sura 16. Marko 16 mstari wa 16 wa 17 pale anasema, Marko 16:17 anasema, na alama hizi zitafuatana nao wanaoniamini, kwa jina langu watatokeza pepo, watasema kwa lugha mpya. Mungu atusaidie sana. Watasema kwa lugha mpya. Ndugu mpendwa, tuache kulongofewa na wachungaji, kwa sababu wachungaji wanatuambia kusema kipindi utakapobatizwa deja we unakuwa na Roho Mtakatifu. Kipindi tu atakuchoveka mumaji na kukutoa juu ya kusema unakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini ndugu mpendwa, tujue ya kusema ubatizo sio ya kusema unakuwa na Roho Mtakatifu, bali ubatizo ni kutangaza, unamtangazia shetani na kutangaza watu uliokuwa unafanya nao ile zambi, na majirani wote wajua kusema ule alibatizwa. Kipindi utabatizwa, unaambia shetani, mimi sina mtu wako tena. Na wale watu mlianza kwenda nao pengine kuiba, pengine kufanya washarati, pengine ulusimango, unawaambia mimi sio tena mtu wenu. Sasa unaanza kutembea katika Ukristo sasa sawa sawa na Mungu alivyopenda. Mungu atusaidie sana. Na Mungu sasa akishaona ya kusema wewe pale unakuwa sawa sasa, inakubidi sasa akujaze, akuitike sasa, uitikiwe na Mungu ili upate Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kitabu kya Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 14 anasema 13 mstari wa 8 Sura ya 8 mstari wa 13 anasema hata Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akakaa na Filipo, akashangaa akiona alama na maajabu. Wanatuambia ya kusema 15, 14 wanasema nao mitume walikuwa Yerusalema waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakatuma Petro na Yohane waende kwao. Wakashuka wakaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana yeye hajawashukia bado hata mmoja wao, wamebatizwa tu katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Na wakati Simoni alipoona ya kama watu wanapokea Roho Mtakatifu kwa kuwekwa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, unipe mimi vile uwezo huu, ili kila mtu ambaye ninamwekea mikono apokee Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Kumbe ubatizo sio ya kusema unapokea Roho Mtakatifu, hapana. Simoni mchawi alikuwa ni mchawi huyu, lakini akutubu, akutosha biuchawi vyake. Alienda akabatizwa na bibuchawi eko nabyo akabificha. Mungu atusaidie sana. Hakuacha sema kutosha bila bibuchawi, sema anavicha bila bibuchawi, bali alikwenda navyo paka mbele yake. Akishakwenda navyo paka mbele yao pale, akasema nahitaji na mimi nibatizwe bila kutubu, bila kutengeneza. Eske pale batu watasema na Simoni naye yuko na Roho Mtakatifu? Hana Roho Mtakatifu. Akapenda auze nguvu kwa pesa. Mungu atusaidie sana. Alizania gisi alivyouza bibuchawi na njo gisi atauza na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haiuziwi, hapana. Roho Mtakatifu hauziwi wala afanyiwi nini, afundishiwi, hapana. Roho wa Mungu afundishiwi, hapana, bali Mungu anamjaza kila amkubalie. Akikubali ndugu yangu, anamjaza Roho Mtakatifu ndani yako. Kama hajakubali, inabidi umutafute Roho Mtakatifu kwa bidii. Wanatuambia katika kitabu cha Marko, utanena kwa lugha mpya. Sasa wewe unaikala unarizika gisi ulivyo ya kusema hapana, niko sahihi. Hapana, mimi nilibatizwa kisha Roho Mtakatifu. Hapana, mtu ukitaka kufanya zambi, unaona ufanyi zambi, unajistope juu ya kusema ni Roho Mtakatifu anakuzuia. Hata msharati akitafuta hiyo siku asifanye msharati, kumbe utasema na yeye na Roho Mtakatifu. Kumbe inabidi useme kwa lugha mpya, unene kwa lugha mpya, ili ile lugha mpya itokeze kumidomo yako uisikie. Ndugu mpendwa, watumishi wa Mungu wanalongofya watu sana. Wanasema hapana, ukishabatizwa tu unakuwa na Roho Mtakatifu. Hapana, ukitaka kufanya dhambi haufanyi tena, unajua unakuwa na Roho Mtakatifu. Hapana hivi, ndugu mpendwa, Roho Mtakatifu ndio inaitakiwa inene ndani yako. Uisikilize leo Roho Mtakatifu inasema ndani yako, jua ya kusema. Hapo unakuwa mtoto wa Mungu. Na kipindi Roho Mtakatifu ataanza kusema kwako, mwanzo wako, utajisikia nguvu inaingia ndani yako. Na ile nguvu na njo penye sasa utakuwa na ushindi mkubwa sana katika maisha yako, kwa sababu ile nguvu inakuwa ndani yako ndio inakuwa inatumika ndani yako. Mungu atusaidie sana. Sio wewe tena mwenye kutumika ndani yako, bali ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwa nafanya kazi ndani yako.